Dini ni mshikamano kwa wanaoamini. Elimu ni maandamano kwa wanaojifunza. Kujenga hoja na maswali ni msimamo kwa wanaojua. Tuna maswali mengi ya kuuliza kwa lengo la kujifunza yanayotuhusu.
Uislamu unatuambia kupitia Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Naam. Naam. Sawa.
Enyi ambao kwamba mmeamini, inapokujieni habari yoyote ile ichambueni, msije mkawahukumu watu kwa ujinga, alafu mkaamka asubuhi mnang'ata vidole kwa kujuta, kwa nini mliwahukumu watu kwa ujinga.
Naam. Naam.
Kwa hivyo habari inataka uchambuzi, na Qur'ani ndivyo inavyotuambia.
Naam. Tambia.
Kwa maswali na hoja mbalimbali, kutana na Sheikh Salum Msabah katika kipindi cha Uislamu kwa Hoja kila siku ya Ijumaa saa 11 kamili jioni kutoka hapa Al Fatah TV pekee. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Uislamu kwa Hoja, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki hapa Al Fatah TV Online. Ninayekukaribisha mimi ni Rashid Salim Mohamed, na nikuombe mtazamaji usiache kusubscribe channel yetu Al Fatah TV Online, lakini pia kupitia mitandao yetu ya Facebook, Instagram na TikTok. Lakini pia usiache kutuandikia maoni yako na mapendekezo, na tamani tugusie nini na tuzungumzie nini kupitia kwenye kipindi hiki cha Uislamu kwa Hoja, tukiwa naye Sheikh Salim Saba. Naam. Na vipindi vyetu tunazungumzia maisha ya ndoa na tumeshapitia vipengele mbalimbali, na kipindi kilichopita tulikuwa tukizungumzia juu ya sifa za wali. Bila shaka umeweza kumjua wali ni nani, na ukienda kwenye shughuli mbalimbali za ndoa sasa utakuwa umeshapata maalumati ya kutosha, na leo tutakuwa tukizungumzia mashahidi. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, khair tu.
Mzima wa afya? Wiki iliyopita tulizungumzia juu ya wali. Sasa tunatamani kujua sasa sifa za shahidi ambaye anakaa shahidi katika masuala ya ndoa.
Ndio. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kipindi kilichopita tuligusia habari za walii, lakini tusema ana sifa zinatirika nyingi, lakini tutaja zile sifa za msingi tu ambazo za ujumla.
Naam. Naam. Asijapishana manake awe mwanamme, awe Muislamu, awe baligh, awe mzima wa akili, mwenye heshima katika jamii.
Sasa. Sawa. Na ana heshima katika naam, sawa.
Naam.
Jazakallahu khair.
Naam.
Sasa leo tunakuja kwa mashahidi.
Lakini pia tunasema wasipungue wawili.
Mashahidi ndio tukasema hatukusema shahidi, tukasema mashahidi.
Naam, mashahidi. Mashahidi. Naam, asante. Mashahidi.
Kwa hivyo mashahidi ni idadi.
Naam. Naam.
Mashahidi wa kwanza kama ulivyosema wasipungua wawili, lakini na wao wanatakiwa wawe Waislamu.
Naam, sahihi.
Ndoa ya Kiislamu inashuhudiwa na Waislamu.
Naam.
Hatusemi kwenye karamu na kwenye shughuli wasiokuwa Waislamu hawaruhusiwi kuwepo. Tunasema wanaweza kuwepo, lakini mashahidi hasa wa ndoa watakuwa ni wale Waislamu wasiopungua wawili.
Naam. Naam.
Katika dhehebu la Abu Hanifa yeye anasema sio lazima kuwa na mashahidi wa kuainishwa kwamba ni huyu na huyu.
Naam.
Ule umashuhuri tu wa kwamba imefanyika harusi na watu wengi pale wamehudhuria na wamejua, inatosha kwamba tayari ni ushahidi.
Mm.
Lakini kwenye madhehebu nyingine ukasema lazima tuainishe shahidi wa kwanza ni huyu na shahidi wa pili ni huyu, halafu wale wengine waliokuja kuhudhuria pale watakuwa mashahidi wa jumla, lakini yani wanaitwa specific witnesses, mashahidi mahususi, na ndo huko kwetu kwenye ile fomu wanasaini wale mashahidi wawili, na imekubalika tu kiutaratibu kwamba mmoja atokee upande wa anayeoa na mmoja atokee upande wa anayeolewa.
Naam. Mm. Mm.
Yani wale wanaokuja kuoa shahidi wao ni huyu, na wale binti yao wanaolewa shahidi wao ni utaratibu mzuri kuliko wakitoka upande mmoja tu, ingawa inafaa kama watatoka upande mmoja, na kama wanaoana ndugu watakuwa ni upande mmoja definitely, lakini ni vizuri kwamba upande wanaooa wawe na shahidi mmoja na upande wanaoolewa wawe na shahidi mwingine, na ndio utaratibu unaofuata.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mashahidi wasipungue wawili. Hawa mashahidi kidogo sheria haikukaza sana hapa kwamba labda wawe ni watu wacha Mungu sana na nini, ingawa ni jambo linalopendekezwa, zuri kwamba wawe ni watu na wao wana sifa za ibada, wana sifa za heshima katika jamii na nini. Lakini katika dunia ya leo ukiikaza hiyo mpaka mahakamani ukachunguza kila shahidi anayekuja pale ni mtu mwenye hulka za aina gani, unaweza kushindwa kuendesha mashtaka, kuendesha kesi yoyote. Kwa kidogo pana kidogo hali ya kulegea kidogo, kwamba madhali ni mtu kwa ujumla wake tunamtizama tukamuona anafaa kushuhudia jambo hili na kusaini hapa, anaweza akiitwa akasema mimi nilikuwepo kwenye harusi ile nikashuhudia, si mtu mbabaishaji na ni Muislamu na mtu baleghe, akili, yale yale masharti ya kwamba ni mtu mzima mwenye akili timamu, basi anatosha kuwa shahidi. Lakini awe mwanamme, awe mwanamme, shahidi yoyote katika ndoa awe mwanamme, isipokuwa katika dhehebu la Abu Hanifa kakubali ya mashahidi kuwa wanawake, lakini wanakuwa wanne sio wawili. Kachukulia ile kwamba katika mahala pa ushahidi wa mwanamume mmoja, basi wanaweza kuja wanawake wangapi? Wanawake wawili. Kwa hivyo yeye akasema wanawake wawe wanne ikiwa hakuna mwanamume. Yani mathalan mnaozeshana ndoa, lakini yupo walii, yupo muoaji, basi waliobakia wote ni wanawake, basi akasema wanawake wanne wanaweza kukaa hapa. Lakini jamhuri wanasema ni wanaume wasiopungua wawili, na ni watu ambao wakihitajika kutoa ushahidi watasema siku fulani, mahala fulani, saa fulani, mimi nilihudhuria harusi ya fulani aliyemuoa fulani.
Asante.
Na wawe ni watu ambao wanaweza kusikia na wanaweza kusema, yani wanaweza kufahamu na kufahamika. Ndio lile tulilozungumza kipindi kilichopita, kusema hili linawahusu wote, kwa sababu asije kuwa anashuhudia lakini ndoa inafungishwa Kiarabu, alafu yeye hajui ni hata neno moja la Kiarabu. Asema niliona tu pale kamwambia kadha kadha, yule kapeana mkono, ajue huyu kamwambia nini na yule kaitikia nini. Na kama inafungishwa kwa Kiingereza basi ni hivyo hivyo, kama inafungishwa kwa Kiswahili ni hivyo hivyo. Na ndio maana nikakupa mfano kwenye kipindi tulichokuwa nacho awali kwamba nilihudhuria ndoa hiyo ambayo ililazimika kutumika lugha
Zaidi ya mbili.
zaidi ya mbili kwa ajili ya kuwafanya wote wanaohusika na ile ndoa pale, kwa maana walii, anayeoa, anayeolewa na mashahidi wajue kilichokuwa kinafanyika pale kwa lugha zao wanazozifahamu.
Naam.
Kwa hivyo nao mashahidi
Sio ulihudhuria, ulishiriki kabisa kikamilifu.
mimi ndo niliofanya hiyo kazi tuseme, kwa maana kubwa mimi ndo niliofanya kazi hiyo.
Ukapiga Kiingereza, Kiurdu.
Kihindi na Kiarabu. Kiurdu changu mimi ni dhaifu dhaifu, sio makini sana, lakini nikaa na mtu nikamwambia hili nitasema vipi, hili nitasema vipi, akanifahamisha, nikaandika, na kwa sababu unaweza kuelekeza, nikakielekeza kile Kiurdu na kikakubali kile Kiurdu, tukafika mahala tukalifanikisha lile jambo. Kwa hivyo ala kule hali, na hichi tunachosema mashahidi nao wanatakiwa wameshiriki kwenye lile zoezi la kufungisha ndoa. Sasa ushiriki wao hauwezi kuja ikiwa wao hawawezi kufahamu. Kwa hivyo awe anafahamu. Ndio maana wanakuwa wana uwezo wa kusikia vile vile timamu, wasije kuwa usikivu wao wanahitaji kutafsiriwa tena na mtu mwingine. Kwa kesi ya walii, kwa shahidi hiyo haifai. Walii inawezekana, lakini shahidi lazima asikie moja kwa moja. Halafu pia awe na uwezo wa kusema yule shahidi, kwa sababu atakapohitajika kusema ushahidi isiwe tena naye anatafutiwa mkalimani, be, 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 anaanza kutoa na ishara. Sasa litakuwa tatizo jingine la ziada, tumejizonga. Kwa hivyo awe ana uwezo wa kuyasikia yale na kuyafahamu, na ana uwezo wa kuyasema aliyoyasikia ikiwa yatahitajika wakati wa mgogoro. Huyo ndo atakuwa shahidi, na lazima naye awe Muislamu vile vile. Hatuwezi kuweka mashahidi wasiokuwa Waislamu, na awe baleghe na awe akili, yani ameshatimia utu uzima na akili yake inafanya kazi sasa.
Na sasa iwapo mashahidi watafariki na ndoa ikakanushwa, nini kinafanyika?
Changamoto na ndio maana hii habari ya kurejista ndoa pale, mfungishaji akawa na daftari na akaandika na wale mashahidi wakasaini pale, ni kitu muhimu, kwa sababu in case ya chochote kinachoweza kutokea, kukosekana kwa walii, kukosekana kwa shahidi, lakini ile document pale itakuwa ipo inathibitisha na zile saini zao au madole gumba yao. Lakini katika kesi ambayo imefungishwa ndoa bila ya daftari inaweza kuleta ugumu kidogo. Ndio maana tukasema pamoja na kuwa mashahidi, wapo wengine waliohudhuria, wale alhadhiruna, wale waliohudhuria wale, ndio ile Abu Hanifa akasema ule umashuhuri, na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alinu nikaha, ndoa hizi zitangazeni, sio siri. Ingekuwa imefanyika siri alafu mashahidi wakakanusha au wakakosekana, linazidi kuwa gumu. Lakini kama ilifanyika dhahiri, hata kama mashahidi watakanusha, watakosekana, watakimbia, watakuwepo wengine waliohudhuria ambao ushahidi wao hapo utakuwa umefaa kwa sababu ya kule kuhudhuria kwenye ile sherehe ya harusi.
Sasa kutokana na hayo ambayo tunayazungumza, je, Inapaswa kuhakiki mashahidi na mawali katika dunia ya leo? Kuna haja hiyo?
Ni vigumu kuhakiki, kwa sababu uhakiki wa aina gani? Ikiwa unataka kwenda kuwadadisi wote na tabia zao katika kila jambo, utashindwa kwa kweli. Kwa hivyo katika dunia leo ni kutizama dhahiri tu. Ikionekana kwa dhahiri ya muonekano hatiliwi mashaka, hana labda tabia za ovyo zinazoonekana dhahiri na kila mtu, hauna watu wengi, basi atatosha huyo kutimiza huo wajibu. Lakini tukienda deep down, tunaweza kuwa na mashaka makubwa sana ya kuwapata wanaofaa kuwa mashahidi katika hizi ndoa.
Na labda hii kesi tunaiamua vipi ama tunaitatua vipi? Kuna familia ilikuwa inaishi mahali fulani, yaani jamaa mke na mume wameoana pale, wakaishi pale kwa muda na wakapata watoto, lakini wakahamia katika mji mwingine. Baada ya muda kule alipokuwepo mwanzo ilikufanyika ndoa, kukaingia mafuriko, kijiji kizima watu wote wakafa, na kulikuwa hakuna nafasi ya kusajili ndoa kama tunavyoona leo.
Ndio sasa
Kesi kama hii tunaihukumu vipi, Sheikh Salim Saba?
sisi tutachukua ile ile hali iliyojitokeza kwetu kwamba walipokuja walikuja kama mke na mume, na muda waliokaa katika eneo letu hakuna aliyekuja kulalamikia ndoa yao kwamba labda hawa hawakuoana au huyu ni mke wa mtu au kachukua mwanamke bila ruhusa, bila idhini, hakulipa mahari. Kutoka kule ambako kijiji kimekuja kupata baadaye mafuriko, hakukuwa na complain yoyote. Wakakaa kwa muda hapa ambapo mtu yoyote kama alikuwa kanyang'anywa mkewe au binti yake amechukuliwa bila ruhusa angeweza kulalamika. Ule muda ukawa umepita kiasi kile, basi sisi hatutoweza tena kwenda ndani ya kuihukumu ndoa
Sasa mwanamke amekanusha ndoa lakini
kwamba yeye hajaolewa,
na mashahidi wameshakufa kule.
hakuna shahidi, kakanusha yeye tu ndoa.
Na
Sawa, tutamlisha kiapo, alafu ndoa itavunjwa. Akishakula kiapo ataulizwa mume, nawe uko tayari kula kiapo kwamba ndoa hii ni sahihi? Akikanusha. Akikubali kula kiapo mume kwamba huyu ni mke wangu, na yule mwanamke akasema si mume wangu, hawezi tena kukaa pamoja kwa sababu ndoa hawatakani. Tutaivunja ndoa na hatuna base nyingine yote sisi ya kuitegemea.
nashukuru sana.
Asante.
Naam, mtazamaji wa Alfatah TV Online popote unapotutazama, leo tunahitimisha hivyo. Tulikuwa tukizungumzia sifa za mashahidi. Ni matumaini yangu kwa kweli umeweza kufaidika, na ndio lengo hasa la kuanzishwa kwa Alfatah TV Online na kuvileta vipindi hivi ili penye uzito basi kupitia channel ya Kubora upate taaluma na siku ya siku mambo yakae sawa bin sawia. Tuko naye Sheikh Salim Saba, mimi ni Rashid Salim Mohamed. Usikose kuwa nasi wiki ijayo tena Ijumaa kama leo ifikapo saa 11 kamili za jioni. Kila la kheri na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.